Jina naitwa Joha Salum Mohamed, ni katibu wa Volunteering in Development VID. Jumuiya yetu ilianza mwaka 2011. Tulijiorganize tu kama kikundi cha wanawake kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, lakini tukaja na idea kwa nini tusianze mambo ya michango na kuwasaidia ndugu zetu wa Kiislamu na wengine mbalimbali. Mwaka 2014 jumuiya yetu tulipata usaili rasmi hapa Zanzibar na tukaanza harakati zetu za kutoa michango. Kwa hivyo tangu mwaka 2014 mpaka sasa hivi 2022, kila mwaka huwa tunatoa iftar package karibia na Ramadhani, pamoja na kipindi cha sikukuu huwa tunatoa nguo kidogo kwa wale watoto yatima pamoja na familia zao. Kwa upande wa siku ya leo katika jumuiya yetu tumetoa msaada kwa familia 40 na tumetoa package ambayo kwa kila familia inaharimu shilingi 300,000. Na package hiyo tumetoa mchele kilo 25, unga kilo 15, sukari kilo 15, mafuta lita 10, tambi kilo 10, njugu mawe kilo 5, maharage kilo 10, majani ya chai pakti kubwa, tende kilo 2 na 30,000 taslim kwa kila familia. Na kwa jana zoezi hili lilikuwepo Pemba katika skuli ya Madungu ambapo tulitoa kwa familia 45. Kwa hivyo na maana tunashughulikia kwa Unguja na Pemba. Kwa sasa jumuiya yetu tuna familia 85 ambao takriban ya watoto yatima wasiopungua 200. Target yetu tufikie asilimia 50, familia 50 Pemba na familia 50 kwa Unguja. Na maana bado kwa Unguja tuna nafasi 10 na kwa Pemba tuna nafasi 5. Tuna vigezo vyetu ambavyo tunaviangalia katika kusajili hizo familia. La kwanza, familia iwe na mazingira magumu. La pili, familia hiyo lazima iwe inakaa, yani isiwe kama labda mtoto yatima anakaa katika jumuiya, au yani katika vituo vya watoto yatima, iwe katika familia ndio tunawasapoti sisi. Na siwe na msaada katika jumuiya nyingine yoyote, kwa sababu inawezekana mtu akakumbe tayari ana msaada katika jumuiya nyingine, akana misaada miwili miwili, wakati wengine hawana chochote, na ndo baba ambaye ndo tegemezi lao ameshafika mbele ya haki. Kwa hiyo tuna vigezo vyetu, na pia kuna uthibitisho wa kuwa baba amefariki na uthibitisho kama watoto ndio wa huyo baba ambaye aliyokusudiwa hapo.
Farhina, naitwa Farhina Jiwan, mwenyekiti wa VID, Volunteering in Development. Sisi ni wanawake, tupo takriban wanawake 38. Tunachangishana pesa kila mwisho wa mwezi kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Hizo pesa tunazikusanya kwa kipindi cha mwaka mzima. Ikikaribia Ramadhani tunachangisha zaidi kutoka kwa watu mbalimbali, wafanyabiashara, watu mbalimbali, ili tupate kufuturisha mayatima kwa muda wa mwezi mzima. Package yetu ya mwezi kwa mwaka huu ilikuwa ya 300,000, ambapo kulikuwa kuna mchele, unga, sukari, ambacho kilikuwa kinaweza kikawakidhi mayatima kwa muda wa mwezi mzima. Pia hatuna taasisi ambayo inatusaidia, ni sisi wenyewe wanawake tunajishajihisha na tunazitafuta hizo pesa hadi tuweze kuchangisha na kuweza kuwapatia hao mayatima. Hilo tunajua ni jukumu letu. Tumeanza toka mwaka 2014, kila mwaka hatujawahi kukosa kuwalisha hawa mayatima wetu ambao wapo kwenye database yetu. Wito wetu ni kuwa hii misaada iwe endelevu kwa wale. Kwanza nawashukuru wale ambao wametusaidia hadi sasa hivi na wakatuamini wakatukabidhi ili jukumu. Sasa wito wetu kwa hizo familia ambazo tunazisaidia ni kuwa wale watoto wawaendeleze, wawapeleke, wawasomeshe, wawalee vizuri, maana hilo ni jambo la thawabu na ni jukumu letu sisi wote kama watu wa katika community. Kwa hiyo tunaomba wale tuendelee kuwasaidia mayatima.
Sisi si lolote si chochote mbele yenu, lakini tunajitahidi kukusanya kile ambacho ameturuzuku Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwasaidia, tuweze kuwafikishia wenzetu ambao wameondokewa na baba zao. Kwa hivyo hatuna jumuiya ambazo zinatoa michango, hakuna watu ambao wanakuja special kuleta misaada. Ni 10,000 10,000 ambao tunachangishana kwa mwaka mzima, na ikifika Ramadhani mtu akaongeza sadaka yake tukatoa. Kwa hivyo tunachokipata Ndio tunakuwa tunahakikisha kumfikishia yule mtu ambaye ni yatima, ni maskini, hana uwezo, hana watu wa kuwafikia. Pia tunakuwa tunasisitiza mtu ambaye tayari amesajiliwa katika jumuiya nyingine ambayo inasaidia watu, huku atuambie ili huku waachie, kwa sababu tunajitahidi mtu tumfikishie yule mmoja ambaye hafikiwi na mtu, kwa sababu kuna sehemu kuna mayatima wengi maskini, hata nguo hata chakula cha siku moja hakipati. Lakini mtu akiona mimi naweza kupata hapa nikafikiwa, mimi naweza kufanya hivi nikafikiwa, kuna wengine hata mlo mmoja unakusanya. Sisi ni kile kile 10,000 tunachokusanya kuwafikia. Hatuna kamati yoyote au nchi yoyote ambayo inakuja ikasema VID leo huu msaada ufikisheni. Kwa hivyo tunakuwa na kila mtu akichangia anasema kimfikie yule ambaye mhusika. Kwa hivyo kile tulicho nacho kwa roho yetu radhi, tunaomba mkipokee kwa roho yenu safi, na sisi tunakitoa kwa roho yetu safi. Na tunaomba sisi tunasisitiza zaidi yale kukamilisha yale usajili ambayo tuwa tuna uhakika, sababu siku hizi NGO zote zinatakiwa usajili ukamilike. Kwa hivyo ndio maana tuna cheti cha kufa, cheti cha ndoa, picha, sehemu unayokaa. Nafikiri barua ya sheha pia inakuwa inatakiwa, lakini sijui kama tayari watu wamepeleka ili sheha ahakikishe pia kama hawa kweli ni yatima. Tunafanya hivi kwa sababu sasa hivi maisha yamebadilika, kila mtu inakuwa na dhana yake aliyopo. Anaweza akamkosesha yule yatima akapata yeye akati hana yatima. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano wenu na karibuni sana.